Hello guys, mambo vipi? Karibu katika chaneli yako. Kama ni mgeni katika chaneli hii, hakikisha una subscribe sehemu iliyoandikwa subscribe, lakini pia usiache kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu ili unapata notification za mafunzo yangu ama video zangu kila mara nitakapokuwa nikiposti, basi utakuwa wa kwanza kabisa kupata. Na leo nipo na somo kuhusiana na weusi katikati ya mapaja. Tutaangalia chanzo, lakini pia tutaangalia jinsi gani ya kuweza kutatua ama kuondoa weusi chini ama katikati ya mapaja. Na tukianza na chanzo cha weusi chini ya mapaja, hii ni ile hali ambayo mtu anakuwa na weusi katikati ya mapaja tofauti na rangi yake asili alionayo. Namaanisha unakuta mtu ni mweupe kabisa, lakini mapaja katikati pale ni peusi. Lakini kama wewe ni mweusi na rangi yako ya kawaida ya chocolate, sehemu za mapaja pale katikati zimezidi kabisa weusi, inamaanisha panakuwa kweusi na hapavutii kabisa. Kwa mtu ambaye ana weusi katikati ya mapaja, mapaja yake yanakuwa hayavutii kwa sababu rangi ya sehemu nyingine za mapaja ni tofauti na pale katikati, yani anakuwa na rangi mbili. Na tukianza na chanzo cha weusi kunatokana na matumizi mabaya ama kutumia vitu ambavyo si sahihi katika siku za hedhi. Namaanisha kwa wale ambao mnatumia kitambaa ama taulo lakini hamzitumii vizuri kwa usafi, lakini pia huwa unaziacha muda mrefu wakati upo katika hedhi. Kuna mtu anaweka kitambaa akiwa katika hedhi na anakaa nacho kwa muda mrefu, lakini pia kitambaa husababisha weusi chini ama katikati ya mapaja. Kuwapo mpaka leo wengine wanatumia kitambaa bila kujua kabisa kwamba kitambaa kinasababisha weusi katikati ya mapaja. Kwa hiyo hakikisha ukiwa katika hedhi unatumia kitu sahihi, unaweza ukatumia pedi ambayo ni pedi hizi za kawaida tofauti na kitambaa, na pia ukumbuke kubadilisha kwa wakati. Usikae na pedi ama kitambaa kwa muda mrefu. Hii husababisha michubuko, lakini pia huleta weusi katikati ya mapaja kwa sababu ile damu ya hedhi haitakiwi kugusana na ngozi, inakuwa sio nzuri, huwa inaathiri ngozi kwa sababu kuna mtu anatumia kitambaa, sasa ile kitambaa inapelekea ile damu kupenyeza, haivyo kufika hata mpaka kwenye nguo ya ndani, lakini pia kugusa sehemu za mapaja. Hii hutengeneza weusi, huathiri mapaja yako kwa kutengeneza weusi wa mapaja. Lakini pia kitu kingine ni jasho. Kuna watu wanatoka jasho sehemu hizo, kwa hiyo ule msuguano wa sehemu zile ukichanganyisha na jasho, basi huleta weusi katikati ya mapaja. Lakini kitu kingine pia ni kuna watu wana tabia ya kutokuvaa taiti wakati wanajua kabisa wanatembea muda mrefu ama umbali mrefu. Ule msuguano wa mapaja, kama ukuwa umevaa nguo yenye tuseme taiti ambayo inasababisha pale sehemu ya katikati ya mapaja kuwa na mtengano, basi husababisha pia weusi katikati ya mapaja. Kwa hiyo hakikisha kama unatembea umbali mrefu ama unatembea tembea umbali mrefu sana, hakikisha unavaa taiti ili kuweza kuzuia mchubuko sehemu zile. Kwa sababu unapovaa nguo ya ndani tu peke yake, mfano kama chupi ya kawaida hiyo bila taiti, husababisha mapaja kusuguana, kwa hiyo huleta pia weusi. Hakikisha hata kama ukiwa nyumbani unaweza kuvaa taiti ili kuepuka huo msuguano, kama una safari za kutembea tembea ama unazunguka zunguka ukiwa upo nyumbani. Lakini pia weusi katikati ya mapaja hutokana na usafi mwenyewe binafsi. Usafi binafsi ni kitu bora pia. Wanasema pia zile homoni za mwanaume endapo zitakuwa zimemwagika sehemu ya katikati ya mapaja, basi kama hautakuwa umejisafisha kwa muda maalumu ama kwa wakati, pia husababisha weusi katikati ya mapaja. Kwa hakikisha baada ya kufanya tendo la ndoa unasafisha vizuri sehemu zako zile. Hata kama hutaoga kwa wakati huo, unaweza tu ukaenda ukasafisha sehemu zile na ukaoga baadaye, mwili mzima itapendeza vizuri zaidi. Sasa tukaangalia jinsi gani unavyoweza kuondoa huo weusi kwa kutumia vitu mbalimbali ambavyo ni asili kabisa visivyokuwa na madhara, na ukasafisha eneo lile na mambo yakawa mazuri.
Kitu cha kwanza, kuna njia tatu. Njia ya kwanza ni ganda la chungwa pamoja na asali. Utamenya chungwa, utachukua lile ganda, utapaka asali pale kwenye ganda la chungwa na utakuwa unasugua pale vizuri sehemu yenye weusi, utasugua vizuri na baada ya nusu saa utasafisha vizuri sehemu yako ile katikati ya mapaja, na utakuwa unafanya hivyo mpaka utakapoona matokeo mazuri, na matokeo mazuri utayapata. Lakini njia ya pili, mafuta ya nazi na ndimu. Nadhani wengi tunafahamu mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi pamoja na ndimu. Utachukua ndimu, utaikata vizuri, utaikata na usiikamue wala kuifanya chochote, utakata tu vizuri ndimu yako, na pale kwenye ndimu utachukua pande la ndimu, utaweka mafuta ya nazi, utapaka vizuri sehemu yenye katikati ya mapaja, utapaka vizuri kabisa na utaacha huo mchanganyiko kwa muda wa nusu saa, kisha utasafisha na utakuwa unarudia hivyo mpaka utakapokuwa umeona matokeo mazuri, na matokeo mazuri utayapata. Lakini pia njia nyingine ambayo hii ni nzuri zaidi na ina matokeo ya haraka zaidi ya hizo mbili za mwanzo, hii ni baking soda pamoja na limau. Baking soda ni ile inayotoa katika maandazi yenye paketi ya blue na sio rangi ya kijani. Kuna baking soda lakini pia kuna ile Simba, sio hiyo. Utatumia baking soda ya kawaida ya hiyo ya maandazi, imeandikwa chapa maandazi, na sio ile ya paketi la kijani, no, utatumia ya paketi la blue. Na utachukua vijiko viwili utatia katika bakuli na baadaye utakamulia ndimu ama limau. Ukisha kamulia vizuri kabisa pale, utachukua na mkono wako utapaka na kusugua sehemu ile ya paja ambayo ina weusi katikati ya mapaja. Utakaa kwa muda wa nusu saa na baadaye utasafisha mapaja yako. Hii dawa ya baking soda pamoja na limau, ndani ya siku 3 paja lako litakuwa soft na litakuwa laini. Lakini hakikisha yale mambo ambayo tumeyataja ni chanzo, basi unayaepuka ili kuweza mapaja yako kuondoka na weusi kabisa, kwa sababu usije ukatumia dawa za kutatua na baadaye ukaendelea na zile tabia ambazo zitasababisha mapaja yako kuwa mweusi. Hakikisha zile tabia za kusababisha mapaja kuwa meusi ama chanzo unazikataa ama unazibadilisha na kujiweka safi, pia kujilinda kuepukana na weusi baada ya kupona ama kuondoa hilo tatizo la weusi katikati ya mapaja. Thank you guys. Kama umependa mafunzo yangu hakikisha umelike, umeshare, lakini pia usiache kucomment kwa kile ambacho umejifunza. Nawapenda sana. Bye.